Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto.
Naam, mtazamaji karibu, na tupo katika mfululizo wa vipindi ambavyo lengo lake ni kuhakikisha tunawasaidia watoto 500 wenye magonjwa ya moyo na mishipa. Mimi ni Albert Kilala na hii ni Focus and Fact. Na sasa nimepata nafasi ya kuzungumza na daktari bingwa wa upasuaji wa moyo kutoka hapa katika hospitali ya Jakaya Kikwete Heart Institute ama JKCI. Lengo ni kuhakikisha kwanza tufahamu ni watoto kiasi gani ambao wanakuja hapa, lakini matatizo gani makubwa wanakutana nayo, na huyu daktari atatuambia namna gani anakutana nao na nini wanahitaji zaidi ili kuhakikisha kwamba wao wanafikia malengo ya kupona. Ni mimi na wewe Mtanzania tunatakiwa tukushikana mkono kuhakikisha kwamba watoto 500 wanapata huduma hii. Lakini kumbuka, kila mtoto mmoja anahitaji fedha isiyopungua milioni 10 ili aweze kupata matibabu, na katika milioni 10 asilimia 70 inalipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye amehakikisha kwamba vifaa tiba katika hospitali hii ama taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete, vifaa tiba vinakuwepo kwa maana teknolojia, madaktari bingwa wasomi waliosomeshwa kwa lengo la kupata elimu na kuwasaidia watoto wa Kitanzania wanakuwepo. Lakini sasa fedha kwa ajili ya kulipia matibabu haya hawa watoto hawana, kwa sababu wanatoka katika familia zenye changamoto, lakini wapo katika jamii ya Kitanzania. Na ndio kushika mkono ni mimi na wewe. Daktari, karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana.
Asante sana.
Nimekuita hapa kwa lengo la kufahamu kwanza kazi zenu mnazozifanya hapa, ubobezi wenu na kadhalika, lakini kwa sababu naongea na wewe, Daktari Felix Shonyela yuko hapa na mimi, utanisaidia. Nataka kufahamu safari yako ya masomo mpaka ujikuta sasa wewe ni daktari bingwa wa upasuaji wa moyo na hasa ukajikita kwa watoto. Karibu sana.
Asante sana. Safari yangu hasa ya kuwa kwenye upande wa upasuaji wa magonjwa ya moyo imeanza kitambo kidogo. Nakumbuka hata wakati nikiwa shule ya sekondari, mara nyingi marafiki zangu walikuwa wakiniuliza au kiulizana, mimi huwa nilikuwa napenda nasema kwamba bwana, napenda sana nije kuwa daktari, lakini hata nikiwa daktari nijikite zaidi na magonjwa ya moyo.
Ndio.
Na kipindi kile sikuwa nasema moja kwa moja kwamba nitakuja kuwa kwenye upasuaji wa magonjwa ya moyo, lakini ilikuwa ni kujikita zaidi kwamba nitadili zaidi kwamba na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hata nilipokwenda kwenye medical school na nilikwenda nikamaliza medical school, baada ya hapo kitu ambacho kilikuwa kichwani nikifikiria zaidi ni kwamba sasa nataka kwenda kufanya specialization ambayo sasa ni kujikita zaidi kwenye upasuaji wa magonjwa ya moyo. Kwa hiyo unapokwenda kwenye training hasa ambayo kama mimi niliyokwenda ni kwamba unakwenda una train vyote kwa pamoja, una train watu wazima pamoja na watoto katika mafundisho yako, lakini baada ya hapo unapokuja kazini baadaye unaweza ukaamua kuspecialize au kujikita zaidi kwenye watoto au kujikita zaidi kwenye watu wazima. Kwa hiyo mimi kwenye mafunzo nilikwenda nikajifunza vyote. Baada ya hapo kurudi ni kwanza ile mwaka wa kwanza wa pili nikiwa hapa hapa JKCI nikawa nimejikita zaidi kwenye upande wa watu wazima, lakini baadaye nikaamua kubadilisha kwenda kwenye upande wa watoto. Kwa hiyo nina miaka sasa 5 mfululizo toka nimekiwa hapa JKCI nikijikita zaidi na upande wa upasuaji wa magonjwa ya moyo kwa watoto tu.
Na bila shaka umefanya safari hiyo ya kujikita katika taaluma hii ya upasuaji moyo lakini kwa watoto. Nataka kufahamu sasa, miaka 5 yote umezungumza, vitu gani ambavyo unajivunia kwamba ukiwepo hapa? Je, una taaluma unayo, lakini inawezekana ukifika wakati mwingine hapa ningepata kitu fulani afu hakipo. Unafikiria ulisoma darasani kitu fulani lakini hakipo. Tusaidie kwamba una taaluma unayo. Je, vifaa vya kufanya kazi vilivyokuwa hapa vinaleta tija katika kufanya kazi yako ya kila siku?
Kwa upande wa vifaa naweza nikasema kwamba kwa kweli tuna vifaa vingi na ni kwa asilimia kubwa sana.
Ndio.
Ukizungumzia kwenye vifaa hasa vile ambavyo tunahitaji kwa ajili ya upasuaji wa wagonjwa wa moyo kwa watoto, naweza nikasema ni zaidi ya 90% ya vifaa vinavyohitajika ambavyo huwa tunatumia katika ile shughuli ya kila siku vipo.
Ndio.
Sema ni kwa wagonjwa wachache sana ambao huwa wanahitaji vifaa extra, vifaa vya ziada hasa kuwasaidia baada ya upasuaji, ndivyo ambavyo huwa tunavikosa. Kwa hiyo kiasi kwamba wakati mwingine inatuia ugumu hasa katika kuamua kwamba huyu mgonjwa tunaweza tukaingia naye ukamfanyia operation vizuri, lakini namna baada ya hiyo operation, namna ambavyo anaweza akaanza kurecover, kuna vitu ambavyo huwa vinahitajika ili kuweza kumsaidia. Sasa hivyo kidogo vinatupa changamoto kiasi kwamba wakati mwingine tunaweza tukaamua kwamba kwa operation ya namna hii sasa hatutaweza kuingia nayo, lakini kwa operation kama hii basi labda tuitume kwa wenzetu ambao wana vifaa zaidi ambavyo vinaweza vikatusaidia. Lakini kwa upande wa vifaa, kwa kweli kwa asilimia kubwa sana naweza nikasema tunavyo ambavyo tunavifanyia, ambavyo tunavitumia na vinatusaidia kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wagonjwa wetu.
Sasa nishukuru sana mtazamaji, bila shaka unasikia hapo ni namna gani vifaa vya kutosha ambavyo viko hapa katika taasisi hii ya Jakaya Kikwete. Swali langu liko hapa, muda wote mmefanya kazi hapa, ni magonjwa gani ya watoto ambayo wanakutana nayo ambayo huwa yanasumbua zaidi?
Naam. Kwa magonjwa mengi ambayo tumekuwa hasa tukiwahudumia watoto ni hasa matundu, kuwa na matundu kwenye moyo, na hasa tunasema kwenye vyumba vya chini vya moyo ambavyo kwa Kiingereza wanaita ventricle.
Ndio.
So huwa ule ukuta ambao unatenganisha vyumba viwili vile vya moyo unakuwa na tundu. Kwa hii ni mojawapo ya magonjwa makubwa mengi ambayo yanakuwepo. Lakini jingine ambao kwa wingi wake ni pia ni kwamba inakuwa ana tundu, lakini pia anakuwa na mbanano wa ule mwelekeo au mlango kuelekea kwenye mapafu, kiasi kwamba anashindwa kupata damu ya kutosha kwenda kwenye mapafu na inashindwa kusafishwa vya kutosha. Kwa hiyo mgonjwa anashindwa kuwa na oksijeni ya kutosha kwenye mwili.
Aha. Ni namna gani magonjwa haya yanaathiri maisha ya mtoto na makuzi yake?
Magonjwa haya yanaathiri kwa sababu uwepo wa tundu kwenye moyo, alafu maana yake ni kwamba damu nyingi ambayo ilitakiwa iwe inasafirishwa kwenda mwilini unakuta inasukumwa kwenda kwenye mapafu, hasa kwa hawa wenye matundu tu kwenye moyo. Sasa damu inapokwenda kwa wingi kwenye mapafu inakwenda kuathiri yale mapafu, na watoto wanaweza kupata infection au maambukizi ya bakteria kwenye mapafu kirahisi na kupata kitu tunaita pneumonia. Kwa hiyo mara kwa mara unakuta mtoto anakuta anapelekwa hospitali mara mwezi, wiki, baada ya muda anakuwa anapata shida ya namna hiyo. Lakini nyingine ni kwamba kwa wale ambao wanakuwa na mbanano kwenye uelekeo wa kuelekea kwenye mapafu, ni kwamba hawa mwili unakosa oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo kinachoathiri ni kwamba unakuta hata ile shughuli au mienendo ya watoto kucheza na watoto wenzake anashindwa kuwa active ya kutosha. Kwa hiyo akicheza kidogo anakuwa amechoka, kwa sababu oksijeni, damu haipelekwi ya kutosha kwenye mapafu kuweza kusafishwa ili aweze kupata oksijeni ya kutosha ambayo inaweza ikasaidia kuweza kuleta nguvu ya kutosha na yeye kufanya shughuli zake kama kawaida. Lakini pia uwepo wa matundu haya unasababisha pia ukuaji wa mtoto unashindwa kuwa mzuri. Kwa hiyo ukuaji unakuwa mbovu wa mtoto. Kwa hii yote inakuwa inaleta madhara na hasa kwa mtoto na kufanya hata ule ukuaji na maisha yake ya kawaida kutokuwa vizuri kama watoto wengine wa kawaida.
Aha. Tunatangazia hapa matatizo ya afya ya moyo ama magonjwa ya moyo kwa mtoto. Ni teknolojia gani ya kisasa ambayo mnatumia hapa Jakaya Kikwete kuhakikisha kwamba mtoto akija kwa haraka sana mnagundua kwamba mtoto huyu ana shimo la moyo ama hewa yake ya tuseme chini haipiti vizuri kwenye moyo? Ni teknolojia gani ambayo iko hapa hivi sasa ya juu kabisa ambayo tunasema hapa tunajivunia kwa nayo nyumbani hapa nchini Tanzania na hasa katika JKCI?
Okay. Kwa hasa kwa watoto katika ugunduzi wa haya matatizo yao ya moyo, teknolojia kubwa zaidi ambayo tunaitumia ni ya kifaa cha echo.
Ndio.
Kwa hiyo unapotumia hii echo ni rahisi kuweza kugundua matundu ya moyo, kujua ule mbanano kwenye moyo, kujua labda kama kuna namna tofauti ambayo ilitakiwa iwe kulingana na namna halisi ya moyo jinsi ulivyo wa mtoto. Kwa hiyo echo ni kifaa kikubwa na kizuri sana ambacho kinatupatia taarifa nyingi ambazo sisi kama upande wetu kama madaktari wa upasuaji inakuwa ni rahisi kuweza kuona na kujua kwamba kwa kutumia echo hii nitakwenda pale nitafanya hiki na hiki ili kuweza kuhakikisha kwamba namrudisha huyu mtoto kwenye hili tatizo lake la kuzaliwa nalo liweze kuwa katika hali iliyo ya kawaida na kuendelea kama watoto wengine.
Aha. Ninawiwa kujua hiki kitu hapa. Umesema kwamba tatizo hili mtoto amezaliwa nalo. Aha, kumbe mtoto anaweza akazaliwa kaa tayari ana tatizo, lakini pia mtoto anaweza akawa akazaliwa akawa salama, lakini katika makuzi yake hapo ndani ya miaka 5 akapata matatizo ya moyo.
Nisaidie, ni mazingira yapi ambayo yanampelekea mtoto huyu kuzaliwa akiwa na matatizo ya kuzaliwa, na mambo gani hapa katikati anaweza kumkuta akajikuta anaingia katika matatizo ya moyo?
Sana sana tunapozungumzia hasa haya ya kuzaliwa nayo ni kwamba vingi huwa tunavihusianisha sawa na maisha hasa ya mzazi. Unakuta mingine tunasema labda inawezekana kwamba labda ni kulingana na umri wa wale wazazi wanapokwenda kujifungua, lakini kitu ambacho wakati mwingine tunasema kwamba inawezekana labda maisha aliyokuwa anaishi, vyakula alivyokuwa anakula mzazi, kwa ni kitu ambacho kujua sawa sawa kabisa kwamba huyu mtoto amepatikana na tundu kwa sababu hii au ile inakuwa sio rahisi, haya ya kuzaliwa nayo.
Uumbaji. Okay. Aha. Ya kuzaliwa naye.
Yes. Lakini kwa haya ambayo yanakuja kusema kwamba yanakuja kutokea, mara nyingi sio matundu ambayo yanakuja kutokea, labda sana sana haya mengi ambayo yanakuja matatizo ya kutokea ya baadaye, mara nyingi unakuta labda kama mtoto alikuwa na infection ambayo ilikuja ikaathiri labda kwenye zile valvu sawa za moyo sawa, hii ambayo huwa nayo inaweza ikamchukua mtoto sana sana mpaka labda kwenye miaka labda 10 hivi 15.
Ndio.
Hapo ndio mara nyingi haya matatizo ya baadaye ya watoto hasa ambao tunakuta kuja kuwafanyia operation tunaweza tukawafanyia baada ya muda huo. Lakini wengi wale ambao wanakuwa na yale ya kuzaliwa nayo unakuta utayagundua tu ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miaka miwili, wengine wanaweza wakasustain kwa miaka 3, lakini wengine wanachelewa kuja na kugundulika hapa kwa sababu wanakuwa huko nje mbali, hasa mikoani, wakitibiwa vitu tofauti na vile ambavyo shida yake ya moyo ilivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtoto kama ambavyo nimekuambia mwanzo kwamba wanakuwa wanapata labda mashida kwenye mapafu ya pneumonia mara nyingi. Kwa hiyo unakuta anaweza akawa anatibiwa hata kwa miaka miwili mitatu, anatibiwa kama pneumonia huko mikoani, sawa, wakihisi kwamba shida tu ni ya kwenye mapafu, labda ni bacteria infection kwenye mapafu, lakini shida kumbe ni moyo.
Ndio.
Lakini kwa sababu hawakuweza kwa kiutaalamu kugundua shida yake kwenye moyo, kwa hiyo anakuwa akitibiwa tofauti na kile ambacho alitakiwa atibiwe.
Na mtazamaji, bila shaka unaweza kuelewa hapa, unaweza kuwa msaada kwa daktari wako, ama unatakiwa kuchukua hatua sasa ya kufika katika kituo sahihi kwa ajili ya kupata matatizo matibabu ya matatizo haya ya moyo. Tumetaja hapa teknolojia ya CG ama echo umetaja, lakini kitu gani kinaifanya taasisi ya JKCI kuwa mbele katika teknolojia kiasi kwamba ikimbiliwa na Tanzania na majirani zetu katika Afrika Mashariki?
Kwa hilo nafikiri labda tunaweza tukasema tuipe shukrani serikali kwa namna ambavyo imewekeza.
Ndio.
Nafikiri na pia na kwa uongozi wa taasisi kwa kuwa na kipaumbele cha kuhakikisha kwamba vile vifaa ambavyo kama wa madaktari wanavihitaji basi kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba vinapatikana kiurahisi ili tuweze kuendelea kuwahudumia wagonjwa kiurahisi zaidi.
Ndio. Ndio. Haya, pongezi na kwenda hapo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa kabisa katika taasisi ya Jakaya Kikwete, kiasi kwamba Watanzania wanakuja moja kwa moja hapa ama wanapopewa maelekezo ya kuja hapa, basi wakifika hapa kwanza wanakutana na madaktari waliosoma kama daktari bingwa wa upasuaji wa moyo Dr. Felix hapa na madaktari wengine ambao kupitia Focus and Fact tutakutana nao hapa wakifafanua mambo mengi kuelewa namna gani na kwa nini Jakaya Kikwete taasisi ya moyo inakuwa kipaumbele ndani ya hapa nyumbani, lakini pia Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara inakuwa ni kituo cha utalii tiba. Baki nami, kumbuka lengo kubwa hapa ni kuangazia watoto 500 ambao wanatakiwa wapewe fedha wapate matibabu kwa mwaka mzima na matibabu hayo bure. Kumbuka kila mtoto mmoja anakisiwa kutumia sio chini ya milioni 10 na 70% ya fedha hiyo inachangiwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. 30% tunatakiwa tuikusanye kutoka wewe ambao unafuatilia matangazo haya kupitia simu yako mkononi, kupitia vituo vya televisheni mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba tunakutana tarehe 2 ya Novemba. Nitakwambia ukumbi gani kwa ajili ya kukutana na kukusanya fedha kwa ajili ya kuwahudumia watoto 500. Daktari, wewe unakutana na watoto ambao wanatokea maeneo ya mashambani ama nje ya Dar es Salaam, na hawa tunaambia wengi wakija hapa wanakuwa na changamoto ya fedha. Ni namna gani unadhani wanapata changamoto ndugu zetu hawa kwa kutopata fedha za kupata matibabu, kiasi kwamba nyinyi kama madaktari mpo, vifaa vipo, lakini fedha hazipo. Lakini utauliza fedha za nini? Kuna vitu vinaitwa consumable hapo, daktari atafafanua, lakini kiasi kwamba na mambo mengi kadhalika. Lakini hawa watoto wao pia wanahitaji kula na kuvaa, Mama zao wanahitaji kujistiri kama wanawake wengine ambao wewe unafuatilia mwanamke unapata huduma hizo, lakini wao hawapati. Watoto hao ni pampers, lakini nyinyi madaktari ndio mnawatibu. Ni kiasi gani mnakutana nazo changamoto kiasi kwamba mnasema kuna kila sababu ya kupata misaada ya fedha kutoka kwa wafadhili, ndugu, marafiki, watu mashuhuri ili tuweze kuhudumia watoto hawa? Tafadhali.
Changamoto kweli ni kubwa, na ndio maana ukijaribu kuangalia utakuta kwamba katika nchi nyingi sana pia zingine hata kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki wamejaribu kuanzisha hasa hizi program hasa kwa upande wa watoto, na bado hazijaweza kukamata au kukua kwa urahisi, kwa sababu zinahitaji uwekezaji mkubwa sana, na uwekezaji huu usipowekewa kipaumbele, manake mtashindwa kuweza kuendelea vizuri.
Ndio. Ndio.
Na changamoto kubwa unakuta kwamba hasa kwa upande wa watoto wengi ambao hasa kwa upande wa Tanzania wanaokuja kwenye ajili ya kuhudumiwa hapa, unakuta wengi wanatoka kwenye familia ambazo zisizojiweza, na huduma za moyo ili kuweza kuchangia, nafikiri kama ambavyo umeelezea, huduma ya moyo kwa ile minimum au kiwango cha chini tu angalau kuanzia kwenye milioni 10 inaweza ikafanya kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza mkaendelea katika kuweza kuwahudumia watoto hao. Sasa ukimwambia kwa Mtanzania wa kawaida au mtoto milioni 10, unajua hata kwa mfanyakazi mwenyewe ukiambiwa ghafla ghafla hapo umeumwa leta milioni 10, nafikiri unaweza ukaelewa hilo hiyo shida yake.
Yaani ni shida, ni shida.
Kwa hiyo sasa kwa wale wengi ambao wanaotoka na unakuta wengine hawakuwa na uwezo, wazazi hawafanyi kazi za zile ambazo tunasema kwamba za kila siku kama mfanyakazi wa kawaida, angalau labda wale ambao wanafanya kazi na kuwa na mfuko wa bima unawasaidia, angalau inakuwa na unafuu kidogo. Kwa hiyo changamoto ni kubwa na tunawaona, kwa hiyo wanapata changamoto kubwa, na ndio maana kweli uwepo wa uchangishaji kwa ajili ya watu kuweza kuwasaidia hawa watoto unahitajika zaidi ili kuweza kuleta tija, hasa kuna kusababisha kwamba operation za hawa watoto zinafanyika katika kiwango kizuri na katika kwa wakati.
Kwa wakati. Daktari, wewe umekuwa hapa kwa muda mrefu sana na upo bado utaendelea kuwepo hapa ukisaidia watoto wa Kitanzania ambao wana matatizo hayo ya moyo na mishipa. Binafsi umekutana na mtoto, tupatie uzoefu wako. Umeshakutana na mtoto ambaye alifika hapa hana fedha, lakini unakutana naye wodini na unataka kutolea kumpatia msaada na unashindwa kwa sababu hakuna fedha. Tafadhali kwa uchache.
Nimekutana nao, sio mmoja, ni wengi, na mara nyingi ni kweli unawaona, unakutana nao, na shida kubwa zaidi hasa watoto ambao huwa wanatuumiza na kutufanya tuwe na wazo kubwa na la kuwaza sana ni hasa wale ambao tumezungumzia. Kuna wale ambao wana matatizo ya kuzaliwa nayo na kuna wale ambao wanayapata baada ya kuzaliwa wa kulingana na infection ambazo zinakuwa.
Ndio. Ya kuzaliwa.
Sasa wale ndio inakuwa na shida hasa. Kuna tatizo moja ambalo tunasema wanalipata linaitwa la rheumatic valve, ambao huwa linaharibu zile valve zao. Hawa watoto ni kwamba tunachofanya wakati mwingine wanahitaji kwenda kubadilishiwa kabisa ile valve. Sasa huyu mtoto ukimfanya kumbadilishia ile valve, atahitaji kuitunza ile valve kwa miaka yake yote toka pale, na atahitaji kuwa anakwenda kliniki karibu kila mwezi, lazima afike kliniki. Na kuna dawa moja ambayo inaitwa warfarin, sawa, ambayo inasaidia kuweza kulainisha damu yake ili isiweze kusababisha mgando kwenye ile valve yake, ambayo hiyo atatakiwa kuitumia maisha yake yote. Sasa chukulia kwamba huyu ni mtoto anatoka kwenye familia ambayo haijiwezi, atatakiwa kuwa ananunua hii dawa kila siku inayokwenda, anatakiwa aitumie. Na athari moja ni kwamba usipotumia hii dawa ndani ya kipindi kifupi, ndani ya siku tuseme 7, ile damu itakuwa imeanza kuwa nzito, itaganda kwenye valve. Ni rahisi sana kuweza kupata kifo cha ghafla, kwa sababu ile valve itaganda, itafunguka, itafunga. Kwa hiyo ikifunga ghafla ni kwamba damu haipiti pale, maana yake ni kwamba huyu umemkatisha.
Haipiti tena maisha.
Sasa inaniwia mimi ugumu kama daktari kuwaza kwamba mtoto huyu anahitaji hii valve. Nikiangalia background yake huko anakotoka hana uwezo, hapa amekuja anakula kwa shida. Sasa niende nikambadilishie hii valve, aende nyumbani, baada ya siku 2 au mwezi mmoja hata chakula nyumbani hawana. Je, wataweza kununua dawa kwa ajili ya huyu mtoto kwenda kuitumia kila siku? Nafikiri unaona ugumu kwamba ethically kama daktari Natakiwa nimfanyie huyu mgonjwa operation, lakini conscience inaniambia nikimwacha ana condition hii, unaweza ukakuta akasogeza hata miaka 2, lakini kwa shida, kwa sababu ana tatizo kwenye moyo. Lakini nikimfanyia nikambadilishia hii valve kulingana na uwezo wake, unaweza kukuta nikammaliza ndani ya miezi 2. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa, na hao tumekutana nao wako wengi sana, na tumekuwa tukijaribu kuongea hata na watu mbalimbali, kujaribu kuangalia kwamba ni namna gani ikiwezekana hawa wakawa hata wanakuwa na fungu maalum kama baadhi ya wagonjwa wengine ambao wamekuwa na nafikiri kwenye nchi yetu kuna baadhi ya wagonjwa wanakuwa na mafungu maalum ya misamaha ya wazee au nini, ambao kama hata hao watoto wangeweza kuwa angalau na fungu lao, hasa hao ambao tunaita wa rheumatic.
Kama vile wazee.
Kwa kweli ingekuwa ni hatua moja kubwa sana ambayo imesaidia hasa kwa hawa ambao wana shida za namna hii ambao hawana uwezo. Uzuri kwa hawa ambao wana matatizo ya kuzaliwa nayo, ile shida yake mfano kama ni tundu, ukishaliziba mara moja, hata kuwa anahitaji ule ufuatiliaji wa kila mwezi, kila, na unaweza kukuta hata baada ya miaka 2 ukakuta baada ya mwaka ukawa unasema wewe uje hata baada ya mwaka tu kwa ajili ya check up.
Mara kwa mara.
Hahitaji kwenda kuendelea kutumia dawa za kila siku, hahitaji kwenda ile follow up ya kila siku. Lakini hasa hawa wanaoyapata haya matatizo baada ya kuzaliwa, kwa kweli inakuwa ni changamoto na wanahitaji uangalizi mkubwa sana, hasa wale ambao wanahitaji kubadilishiwa hizi valve.
Ndio.
Kwa kweli ni watoto ambao wanahitaji uangalizi mkubwa, na hasa wa serikali kuweza kuwawekea kama ni fungu lao tofauti, ili kuweza kuhakikisha kwamba hata baada ya kuwafanyia surgery kubwa ambayo inatumia hela nyingi za serikali na za taasisi, kuweza kuhakikisha kwamba matokeo yake mazuri yanakuja kukuta matokeo mazuri na ukuaji mzuri kwa watoto hawa hata baadaye.
Na mtazamaji, tunayemzungumzia hapa ni mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Kitanzania, na mtoto huyu anaweza kawa wa kwangu mimi nimemzaa, ama wewe unaofuatia matangazo haya moja kwa moja, lakini nani anamsaidia? Lazima sisi kama Watanzania tuweze kuwafanya nini? Kuwasaidia. Itakuwa aibu sana ukisikia watoto hawa 500 wamesaidiwa kwa msaada wa watu waishio Marekani. Kwa nini sisi Watanzania wa hapa hapa nyumbani tusifanye hivyo? Shime, tushikane mkono, twende kuwaangazia ama kuwachangia watoto hawa fedha ya kutosha. Daktari, umetaja hapa mengi sana, umezungumza serikali ingeweza kupanga fund ama fedha kwa ajili yao, lakini sasa bado haipo kitu. Ni namna gani tuwashirikishe, unadhani jamii na mataasisi mbalimbali, namna gani tuzishirikishe organization mbalimbali na mtu mmoja mmoja, ili kuhakikisha sasa hawa watoto, wakati serikali inafikiria nini ifanye, basi inawasaidia. Lakini wakati huo tukumbuke kwamba 70% kwa kila mtoto serikali inatia mkono wake. Tufanye nini sasa kwa mtu mmoja mmoja na taasisi mbalimbali?
Mi nafikiri cha muhimu zaidi ni kuendelea kuwasihi Watanzania na waone umuhimu wa kuchangia hasa wale wasiojiweza kwenye matibabu, ili tuweze kuokoa hasa maisha ya hawa watoto wengi ambao wengine wanaweza kuja kuwa ni viongozi wakubwa au kuwa watumishi wazuri wa serikali, watumishi wazuri kwenye sehemu mbalimbali. Wengine wanaweza kuja kuwa madaktari wetu sisi wenyewe ambao baadaye tunakuja kuwa, unaweza ukajikuta umeshakuwa umezeeka, lakini hawa watoto umewahudumia, baadaye anakuja kuwa daktari wako.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe kama wananchi tujitahidi kuona kwamba hili ni kundi ambalo linahitaji msaada mkubwa, ni kundi ambalo linahitaji kuangaliwa pia sana, na ni kundi ambalo ndio ni kundi ambalo litaweza kuja pia kusaidia hata uchumi kwenye nchi yetu, kwa sababu huwezi ukajua kwamba mtoto ambaye unaweza ukaacha kumhudumia sasa baadaye atakuwa nani katika jamii yetu. Kwa hiyo ni watoto ambao wanahitaji msaada ili jamii yetu ionyeshe kwamba kweli sisi tupo kwa ajili ya wote na kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata huduma nzuri na wanaendelea vizuri katika maisha yao ili kuweza kuchangia katika taifa letu.
Naam, mtazamaji, ni matumaini kwamba umefuatilia haya mahojiano nikiwa naongea na daktari bingwa wa upasuaji wa moyo ya watoto. Yeye amebobea huko. Kikubwa amezungumza kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi, lakini changamoto ni fedha. Mwenye kuitoa nani? Ni mimi na wewe. Tukutane tarehe 2 Novemba 2024. Fuatilia vyombo vya habari, magazeti, mitandao ya kijamii pamoja na redio na televisheni. Matangazo haya yatakuita katika sehemu moja tu, tukutane kwa ajili ya kuchangia watoto wa Kitanzania yanayokwenda kwa kauli mbiu isemayo tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa maisha ya watoto. Daktari, tarehe 22 tutakutana hapa Dar es Salaam kupitia vyombo vya habari Tawita Tanzania.
Mtu mmoja mmoja, taasisi za dini, tukutane kwa ajili ya kufanya changizo hili kwa maana ya fundraising. Nini wito wako kwao ili kuhakikisha kwamba fedha ziwepo na nyinyi ambayo teknolojia ipo, utaalamu upo, mfanye kazi na kurudisha matumaini na maisha ya watoto? Tafadhali.
Wito wangu kwa wananchi, taasisi mbalimbali za umma, za private, ni tuone thamani hasa ya mtoto huyu ambaye tunaenda kumsaidia. Tuone umuhimu wa sisi iwe pia kama sadaka yetu katika kuwahudumia watoto hawa. Sisi kwa upande wetu kama madaktari tupo na tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia, na pia tunachoomba ni kwamba taasisi zote, watu binafsi wajitoe. Wanasema kutoa ni moyo wala sio utajiri, lakini uone kwamba kule kutoa kwako kutakwenda kuleta faida, kutakwenda kuleta tabasamu katika familia fulani au katika mtu fulani, kwa kuwa huduma ile ambayo atakayokwenda kuipata itakwenda kumsaidia na kuhakikisha kwamba maisha ya kwake yanakwenda kama ya watu wengine ambao wanaishi, ambao walizaliwa bila kuwa na matatizo haya ya moyo.
Ni daktari bingwa upasuaji wa moyo na mishipa ya moyo, si mwingine Dr. Felix Shinyela ambaye tunazungumza naye hapa akifafanua namna gani michango hii ama fundraising ni muhimu kwa kila Mtanzania ambaye ataguswa na mwenye uwezo aweze kufika. Kumbuka ni tarehe 22 Novemba, kupitia vyombo mbalimbali vya habari utafuatilia wapi tunakutana kwa lengo kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtoto wa Kitanzania. Kumbuka ni watoto takribani 500 ndio tunawalenga hapa, na kauli mbiu inasema tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa maisha ya watoto. Mimi naitwa Albert Kilala, endelea kufuatia vipindi vinavyofuata kwa lengo la kukuita wewe kumshika mtoto. Asante na wakati mwema.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Voda Lipa Namba au kwa benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: